Haiko vizuri. Mimi natokea Tanzania.
Haiko vizuri kweli.
Mimi natokea Tanzania.
Well done.
Lakini mimi nimekuja nimenyang'anywa vyombo vyangu, nimenyang'anywa pasipoti yangu, nimenyang'anywa vitu vingi, wamenichukulia hela.
Kwa sababu wewe ni mwana Kenya, inastahili ukuwe na freedom yako.
Mimi ni Mtanzania.
Na istahili hata kama wewe ni Mtanzania na umefika hapa Kenya, haifai udhulumiwe. Sasa ukidhulumiwa, unadhulumiwa kwa nini? Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mtu mwenye uko na akili yako timamu. Hakuna mtu mwenye umekosea, ama kuna mtu mwenye umeibia.
Hamna, mimi nimekuja hapa, nimeomba mimi shida yangu nimekuja hapa Kenya. Lengo langu lakini lengo langu niende nikakutane na Ruto nikamwambie hongera kwa uchaguzi aliofanya na amefanikiwa kuwa rais pasipo kumwaga damu.
Unatafuta hela ya kusaidia watoto wako. Kwa rais. Ni kweli.
Nijua kumpongeza. Kwa nimekuja nimpongeze na ni salamu zangu kutoka kwetu Tanzania.
Nyumbani. Ndio.
Lakini kuna mzee akaniambia kwamba yeye anajuana naye, amesoma naye, kwa hiyo akanipeleka sehemu mpaka kwenye hiyo, akaniambia ndio Ikulu.
Wanakunyang'anya kila kitu, ama
Sijafika tena sehemu akaninyang'anya.
kama hujafika ndio wanakunyang'anya. Kwa nini sasa mtu anatafuta haki yake, wakupatie haki yako? Kwa sababu wewe ulikuwa umekuja kuangalia mazingara ya Kenya vile inatakana ikue. Enyewe president alishapita na akapita na tukampongeza. Hata pasipokuwa hakuna kitu yenye amerudi akanirudishia mkono akasema, kwa sababu wewe ni ule mmoja ulinichagua, nimekurudishia upunguzi kwa kitu fulani, mimi na kushukuru kwa sababu mimi naitwa Meshak Omondi Amai.
Na unaitwa nani rafiki yangu? Yule Omondi, Eric Omondi mchekeshaji yule ni rafiki yako au ni ndugu yako?
Kabisa, huyo ni brother yangu kabisa.
Brother kabisa. Hongera sana bwana. Sawa, mimi ngoja mimi niende, kuna mahali nataka niende hivi, lakini da ndo hivyo mzee wangu.
Nashukuru tu kwa sababu hii maneno yetu ionekane mbele, kama president mwenye tuchagua anaweza kutusaidia, tusaidie, kwa sababu sisi hatuna uwezo na hatutaki vita, kwa sababu ndio maana tulimchagua
Ko Nikwambie kitu mzee, hilo swala ni la muhimu sana. Huyu mzee ni mkombozi amekuwa. Huyu mzee yani ana hekima. Yaani hakuna mtu atambagua, kila mtu atapata kazi yake vizuri. Wewe kama unajenga, jenga kwa nguvu, weka akiba nyumbani kwako, utafanikiwa.
vizuri. Ni kweli, kwa nguvu, weka akiba yako. Ni kweli,
Unaona eh? Hata Mama Samia anawapongeza sana. Mmefanya uchaguzi mzuri wa haki, pasipo kumwaga damu. Mama amesema yani unakoenda huko wapongeze Watanzania, tunawapongeza kwa sababu hamjamwaga damu, rafiki yangu.
ni kweli.
Kwa hiyo na wewe utafanikiwa. Tutawasiliana bwana. Haya. Haya.
Ninataka ukirudi shule usome kabisa, eh? Hata kama ulizaa, kama bado uko skuli, mimi sijakataa, lakini usome. Unasikia? Sasa utafanya namna hii, eh? Enda kwa mama Anyango, mwambie akukatakatie omena zikuwe ndogo ndogo, sitaki ile mrefu, apike alafu ubebe ulete kwa nyumba.
Sawa.
Unasikia? Sitaki uniulize chakula tena. Unga enda kwa mama Njeri, mwambie akupatie kilo 1, itatutosha mimi na huyu mtoto yako, eh? Sawa. Sasa we enda alafu he. Fanya namna hii, enda enda, he. Ndio ule, eh?
Wewe mzee. Nini?
Mimi mzee, mimi ni babako wewe.
Mzee. Sasa mzee, si kwa mzee.
Wewe
Wewe mbona unaonea sana mzee?
sikiliza nikuulize, ninakuonea, huna macho yako ya kujionea,
Ngoja nikwambie mzee. Wewe ushachukua vitu vyangu, umechukua passport yangu, kila kitu. Mzee mimi si unirudishie tu hata passport mimi nirudi Tanzania. Wewe mzee wewe.
eh?
Mbona mzee umenidanganya?
Na kudanganya nini?
Wewe umeniambia utanipeleka kwa Ruto, unaona eh?
Ehe.
Kwa nini usinipeleke? Sasa si unisaidie tu.
Nikusaidie namna gani? Nilipokuwa kwenyu Dar es Salaam na nikaenda mpaka Dodoma, eh? Nikaonana na Surui, eh?
Sasa wewe si ulikuwa na
Rais, eh? Mimi sikupelekwa na mtu, wewe jipeleke kwa Ruto.
ngoja nikwambie. Ngoja mzee. Wewe si Madam Tina yule wa Dodoma si alikupeleka wewe kwa Mama Samia?
Ndio.
Eh?
Na huko Dodoma tukadodoa.
Sawa, lakini sasa ulipelekwa na mimi si unipeleke. Suluhu. Eh?
Nilijipeleka mwenyewe na huyo
Samia ulipeleka na
ndio, na ule mama unaita nani?
Madam Tina.
Ndio Tina huyo.
Sasa mimi si huku wewe nimekujua si unipeleke. Wewe umesema Ruto umesoma naye. Ruto ni rafiki yako.
Utajipeleka mwenyewe, utajipeleka, ninakwambia, na usicheze na mimi.
Eh?
Sikiliza nikwambie, eh? Ulifikiria utajificha sana, haujajificha. Ninakwambia nimekupata leo na hakuna mahali utaenda.
Sasa sikia mzee, kama vipi basi mimi pesa chukua, kila nguo chukua, lakini mimi niachie basi pasipoti rudi zangu nyumbani Tanzania.
Moja, mbili,
Mimi narudi nyumbani Tanzania bwana.
Passport ni kale ka kitabu nilishoma.
Nipe pasipoti yangu. Na wewe utawaka. Yaani mimi pasipoti ulivyoichoma na ndivyo utakavyochomeka.
Mimi nishomeke ai
Ndio. Muangalie. Kubwa zima. Ni macho yamekutoka kama mbano na mlango.
Wewe nakwambia haya, moja, mbili, tatu.
Yaani wewe mimi tutajua nitakufanya nini.
Umesikia pumzi imetoka eh? Hiyo ni pumzi imetoka.
Wewe mzee una akili.
Freno nina utanijua.
Una akili. Nikujue nani?
Ngoja ngoja tu hapo.
Wewe Mungu.
Na ukishe mimi mzee baba yako eh?
Mzee. Wewe mzee. Ah.
Oh, ninakwambia kaa hapa na usitoke. Dakika 45 utaniona.
No nifanye lolote, wewe nenda.
Haya, ngoja. Haya, wewe ngoja tu utaona. Wewe niondokee barabara.
Nyama wanifuatafuata na kila ninapokanyaga unami, kwani tumekuwa pacha kwangu uzindu nami kwako ambari. Hutaki kamwe kuniacha nyama, unanivuruga akili, wamsomboa wangu rohani ambaye hamsikizani. Nyama huyo, nyama, nyama huyo, nyama huyo, nyama.
Ndio huyu, ndio huyu. Ninakwambia ndio huyu. Wewe nilikwambia namna gani? Huyu ndio tapeli.
Wapi passport? Wapi pesa?
Dog is it. Dog is it.
Ate unamuita mbwa?
Dog is it my
Weka mikono sawa sawa.
Sasa mzee nini sasa?
Makono ndio ulikuwa unacheza na mimi.
Sasa mzee ni nini sasa?
Ni hiyo ndio na nakuonea eh?
Mbona unanionea?
Hauna macho.
Lakini yani unanionea sana yani. Wewe mzee wewe yani.
Ate unasema nini?
Umenionea.
Mimi ni mzee, ninakuonea huna macho.
Sasa umechukua nani yangu, umechukua hela yangu, umechukua passport yangu, umechukua begi yangu, umeniibia.
Wewe hera hiyo pesa yako fake unakaa nayo.
Mkuu ameniibia, ameniibia kila kitu.
Wewe wacha mchezo.
Wapi passport?
Wapi passport? Sema passport iko wapi? Hii mpaka kituo. Leo ndio utaona. Ulikuwa unanichezea. Ngoja, kionja mchuzi.
Na mimi nakwambia utakuja kuona.
Nitaona kwani sina macho.
Lakini si unisamee.
Ujue huku si kwenyu. Ndio.
Umechukua hela yangu.
Twende.
Twende kituoni.
Twende. Hata hakuna haja ya kumshika, anawezi kimbia.
Yaani mzee,
Ara wewe muivi mpaka uone. Na kweli pingu imekupenda.
Niko na
Mabusu.
tapeli watu hapa.
unanionea sana.
Ndio, hiyo. Twende. Twende. Tutakuona. Pande hiyo. Unajaribu nini? Unajaribu nini? Haya, haya.